Bwana, mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu? Bwana, hii ni Spoga TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa. Bwana, niko na jamaa hapa, msanii kutokea Mbeya ambaye yeye bwana sifa yake kubwa ni kupiga show za chaka tu chaka, na show hizo zimempelekea au zimefanikisha yeye kuwa na nyumba mbili, lakini pia na gari kwa show tu za chaka tu chaka. Bwana, mambo vipi? Vincent nani wanakuita?
Mimi naitwa Vincent Classic.
Vincent Classic.
Yeah.
Mambo vipi mtaalamu?
Ah, mambo fresh kabisa.
Maisha Bwana, tuambie, nilipata stori yako kutokea Mbeya.
Kama kawa.
Mimi na mwanangu ambaye anaishi kule Mbeya akanambia bwana, kuna jamaa huku yeye bwana amejenga nyumba mbili lakini pia ana gari na amekuja huko Dar es Salaam, ndo alionipa namba yako kwamba umefanikiwa kujenga kwa kupitia show ya Chaka tu Chaka. Tuambie namna ambavyo show ya Chaka tu Chaka hizi faida yake, umewezaje wewe kujenga nyumba mbili? Kwa sababu tunaona kuna wasanii wakubwa huko Dar lakini hawana mijengo.
Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi ambazo tunakuwa tunafanya. Tulikuwa tumefanya mziki mzuri, watu wakatuamini, baadaye wakaanza kutuonyesha show za chaka tu chaka. Bahati nzuri tumepata riziki za kutosha. Kila show nilikuwa nikifanya napata milioni 3 4, lakini pesa yangu nikawa naiweka kwenye kibubu.
Yaani kwa show moja unalipwa milioni 3 mpaka 4.
Mpaka 4 ndio. Nikawa naweka pesa kwenye kibubu. Kila nikifanya show naweka pesa kwenye kibubu. Nikawa na pesa nyingi ya kutosha, imenipelekea mpaka
Kwa mwezi unaweza kuwa na show ngapi?
Nafanya show nyingi kwa mwezi, nafikisha hata show 10 naweza nikabutua.
Show 10.
Ndio.
Kwa mwezi.
Kwa mwezi mmoja nafanya show 10 maeneo mbalimbali, maeneo tofauti tofauti.
Ndio.
Ndio.
Na nyumba hizo ambazo umezijenga nilikuwa kwa kipindi gani? Tuseme labda kwa miaka miwili ama kwa muda gani mpaka umeweza kujenga kufanya maendeleo yote?
Hizi nyumba baada ya kukusanya pesa ya kutosha nilishaanza kuzijenga zote kwa mara moja. Nikajenga nyumba zote kwa mara moja, pia nikawa na mpango nichukue na gari pia.
Ziko Mbeya.
Nyumba ziko Mbeya na gari pia iko Mbeya.
Ndio. Nimeambiwa huku umekuja Dar es Salaam pia kwa ajili ya kuja kuchukua gari hapa kwa Doto Magari.
Ndio, pia nataka niongeze gari nyingine, maanake nitakuwa na gari mbili na nyumba mbili.
Moja kwa ajili ya kupiga show za chaka tu chaka.
Hapana, gari zangu zote ni nzuri kwa sababu sasa nimeshaingia mjini hapa pia. Kwa hiyo moja itabaki kule kwa ajili ya show za chaka tu chaka, lakini nao ichukua leo ni kwa sababu ya show za hapa mjini. Ndio.
Bana, cha mwisho cha kumalizia, kitu gani ambacho unaweza kuwaambia pale mashabiki labda ambao hawajawahi kukusikia, uwape hata kionjo kidogo?
Yeah. Cha kuambia mashabiki, mimi ni Vincent Classic, ndo nimeingia mjini, ni mtu niliyeshindikana nyanda za juu kusini.
Mtu ambaye umeshindikana
nyanda za juu kusini, mpaka nimefukuzwa nyanda za juu kusini, nikaambiwa nije huku Dar es Salaam ili nije nionane na wenzangu ambao tuna viwango sawa ili tuweze kuonyeshana kazi. Na kiukweli nimeshafika, nimepokelewa vizuri kwa sababu kazi zangu zinapigwa kwenye media mbalimbali, Wasafi wanarusha kazi zangu, lakini pia nilikuwa kwenye tour yangu ya media ambapo nimeshazunguka redio nyingi, nimezunguka TV nyingi. Kwa hiyo nimeshaingia mjini, nafikiri watu kazi zangu wameshaanza.
Kionjo kidogo, ungewapa kionjo.
Yeah. Wewe kibabu, umri wako umeisha kwenda, unataka uvae modo uende na muda, ilo ni pepo. Pita mazabauni kisha piga magoti, we mwenyewe ukiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana. Amen. Wewe jimama, umri wako umeisha kwenda, una deti na vitoto, uogopi moto, ilo ni pepo. Pita mazabauni kisha piga magoti, we mwenyewe ukiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana. Amen.
Hiyo inatosha bwana. Na labda kwa wasanii ambao tunawajua A-list, ni wasanii gani ambao labda wakija kule chaka tu chaka wanakusumbua kwenye ufalme wako wa nyanda za juu kusini?
Ufalume wa kule mara nyingi wakija, yani wengi wasanii wanaokuja huwa watoki salama kwa sababu show wanazofanya wasanii wakubwa ndizo ambazo mimi nafanya. Sema mimi ni msanii mkubwa, isipokuwa kuna baadhi ya kanda ambazo nilikuwa bado sijapenya vizuri na kilichokuwa kimechangia ni media. Kwa hiyo nilikuwa sijajitangaza vizuri, lakini saizi nimeshaweza kujitangaza Tanzania nzima, saizi nafahamika Tanzania na nje. Kwa hiyo niko vizuri, ila wasanii wakijaga wengi nyanda za juu kusini, mimi ndo naye wasumbua na show wanazofanya wao na mimi ndo huwa na.
Nani anakuwa analipwa zaidi, wale wanaokuja wasanii kwa sababu washafanya wanasikika Tanzania nzima, na wewe wa kule wa nyanda za juu kusini ambapo ndo eneo lako, nani analipwa zaidi?
Mimi nafikiri nalipwa zaidi mimi. Ya, mimi ndo
Kama show kubwa ambayo iliwakutanisha na wasanii ni walikuwa wasanii gani? Kwa uchache, kwa faida labda ya mashabiki wako pale. Show ambayo ulienda kupiga kubwa ambayo lilipwa kiasi kikubwa, ilikuwa ni shilingi ngapi na wasanii gani ambao ulikutana nao na ilikuwaje kwenye show?
Kwenye upande wa show nilishafanya show moja sehemu moja panaitwa GM in Royal pale nimeshawahi lipwa milioni 7 keshi, lakini pia wasanii waliokuwa wamekuja pale alikuwepo Best Nasso, alikuwepo nani huyu Mtafya, alikuwepo Nay wa Mitego, ndo ambao nilikuwa nao kwenye hiyo show.
Uliwagaragaza sana.
Kuwakimbiza ni kawaida. Ni kawaida kuwakimbiza. Nafikiri kwa sababu nimeingia mjini kazi zangu mtaziona, sibahatishi napiga.
Unaweza, una mpango wa kufanya collab labda na msanii yoyote?
Ndio, wasanii wanaotaka kufanya nao collab wapo. Nataka nifanye collab na Mario, lakini pia kama Mwenyezi Mungu atajalia nataka nifanye na Harmonize pia.
Harmonize, Konde Boy.
Yeah, ndio.
Nadhani mtapita yani njia moja.
Tutapita kwa sababu mimi ni wa moto, mimi muziki yote napiga. Kwenye hilo sina wasiwasi, niko vizuri.
Mpe kionjo kwanza ili Konde Boy uweze kumvutia bwana, mwambie Konde hapa mimi nahitaji collab. Hebu mpe kwanza ambao unaweza unaona ana mdundo ambao anaweza kukaa Harmonize kwenye kionjo chako.
Juzi nilisuka mkeka mambo ya kabuma, timu tatu zilienda sawa ila Seno akachana, japokuwa iliniuma ilinirudisha nyuma. Sikukata tamaa nikasuka tena, nikapata mtaji zingine nikaweka kwa kibubu. Niliyosuka ona mambo yametiki, onana leo wikendi nataka tutoke, kama pesa nishazichanga nishaweka kwa kibubu, vunja mifupa ngali meno ipo, fu yangu na uogopa uzee, kila sehemu nikifika nikicheki time naona muda umekwisha, kila sehemu nikifika nikicheki time naona muda unaenda, kila sehemu nikifika nikicheki time naona muda umekwisha, kila sehemu nikifika nikicheki time naona muda unaenda.
Konde lazima akubali hapo mwanangu.
Hatari sana.
Vincent nani unawakumbusha?
Vincent Classic.
Bingwa wa nini wa nyanda za juu nini?
Bingwa wa nyanda za juu kusini.
Mwanangu saluti sana.
Da, nashukuru sana.
Saluti.